Tulipigiwa simu siku ya tarehe 25 usiku saa 8, apigiwa simu kwamba ndugu zenu wamepata ajali. Hizi taarifa zilitushtusha sana, tukawa hatuna jinsi, maana imetokea sasa wamefariki wote, ndugu zenu wote wawili na baadhi ambao walikuwemo kwenye ile ajali. Baba yetu mdogo ameacha watoto wawili, mtoto wa kike, wa kiume. Sina mengi ya kueleza juu ya hili. Tumwachia Mungu pekee ndo akasimame, maana baba yetu mdogo alikuwa ni msingi mkubwa katika hii familia. Aliishika hii familia, ndiye alikuwa akimlea mama yake ambaye ni mzee. Lakini tunamshukuru Mungu aliyeruhusu hili, na yeye pekee ndio tunayemwachia kwamba atajua jinsi ya kutufariji na kutufunga mkanda juu ya hili tatizo zito lililotukuta juu ya hii familia ya kina Ngogo. Alifiwa na kaka yake, kwa walikuwa wameenda huko msibani, walikuwa wameambatana na shemeji yake ambaye ni kaka wa marehemu. Katika safari yao wamekufa, ina maana watu watatu wa familia moja.